Tunapozungumzia mafanikio katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni pamoja na sekta ya elimu.
Na hapa nilikosimama ni katika shule ya sekondari ya Misufini Goma, ambao ni mradi mpya kabisa uliotekelezwa na serikali ya awamu ya sita, na mradi huu umegharimu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 584 na umekamilika katika kipindi cha miezi 4 tu. Na hivyo Global TV tukaona tuzungumze na wazazi ambao wameeleza zaidi. Kabla ya kutekelezwa kwa mradi huu, basi wanafunzi walikuwa wakilazimika kutembea umbali wa kilomita 10 mpaka kilomita 14, na wao wameeleza zaidi yapi hasa wanaoyaona na kumshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hii ni Global TV, jina langu ni Ana Mbawala, karibu tusonge pamoja.
Kwa majina naitwa Maria Saidi Mohamed, mkazi wa kijiji cha Misufini, kata ya Ndungu, wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Mimi ni mkazi. Tunatoa shukurani zetu kwa dhati za kupokea mradi huu, kwa sababu mradi huu ulikuwa ni hitajio letu muda mrefu, si chini ya miaka 20. Tunasikia tu shule za sekondari kwa wenzetu, lakini na sisi tulijitahidi kwa hali na mali pamoja na uongozi wa serikali na serikali kuu katupatia mradi huu. Na changamoto ambayo iliyosababisha tutafute shule ya sekondari, kuna wakati mwingine kunakuwa na mafuriko hapa katikati, hapa kuna mahali kuna jaga mafuriko, mto Yongoma hapa, kama mwaka huu watoto wanashindwa kwenda shule. Changamoto nyingine, mtoto anakanyaga ndani ya wiki 2, mwezi mmoja kiatu kimechakaa. Lakini sasa hivi wanafurahia na wao wanasema mama ametujali, ametuthamini, ameona kuna wajukuu wanahitaji kule kijiji cha Misufini kata ya Ndungu. Kwa hiyo watoto wetu sasa hivi wanasoma kwa furaha, hawana shida. Anatoka saa 12 nyumbani anafika hapa shuleni. Huyo atakayemgusa Mama Samia Mungu atamuona. Tunafurahia sana sana sana, yani mpaka tukiongea hivi tunaona uchungu sisi kama wamama.
Mimi naitwa Ramadhani Jumanne Huseni, ni mkazi wa kijiji cha Misufini, kata ya Ndungu, wilaya ya Same, jimbo la Same Mashariki. Watoto wetu walikuwa wanasoma shule ya Ndungu ambayo ni kata hii, lakini umbali wa kilomita 5. Kwa hiyo ilikuwa kwao ni changamoto sana, kwa sababu shule ile ilikuwa ni mbali, lakini vile vile ilikuwa inawapa changamoto za aina mbalimbali, hasa watoto wa kike. Walikuwa usafiri, umbali huo ulikuwa ukiwapelekea katika kuingia katika vishawishi ambavyo saa nyingine vinawapelekea kuwa wajawazito, na hawa vijana nao saa nyingine hawaendi shule sawa sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ambayo kwa kweli ilikuwa ikileta changamoto za kutokuwa na mahudhurio mazuri shuleni. Lakini kwa upande wa faida na neema ambayo tumeipata kwa mama huyu kwa miaka yake hii mitatu kuwepo kwake madarakani, tunamshukuru sana na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amzidishie kila la heri katika mautawala yake haya kwa miaka hii mitatu ambayo tumefaidika sana.
Kwa majina anaitwa Neema Rafaeli, ni mkazi wa Ndungu Misufini. Kwa kweli mradi wa Mama Samia alivyoleta huu mradi wa shule hapa, tumenufaika na mambo mengi sana. Kwanza watoto wetu wanasoma pazuri. Mbili, sisi wamama na wajasiriamali tunashukuru kwa sababu tangu imeanza kuchimbwa msingi shule, sisi tuko hapa tunauza juisi, tunauza ndizi na vitu mbalimbali. Tunamshukuru sana Mama Samia sana, yani tunamshukuru, Mungu atambariki. Miradi aliyoileta kwa kweli sisi imetupa moyo kwa sababu hatujawahi kupata miradi ya wakati mmoja kama mwaka hii ya Mama Samia. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo tunamuomba Mama Samia, tunamshukuru huko alipo, Mungu ambariki na azidi kutuletea maendeleo mengine na miradi mingine. Kwa hii miaka 3 ya Mama Samia ametuonyesha mambo makubwa, Na imetuonyesha kwamba wanawake wanaweza. Mama Samia, yani sijui nimueleze vipi. Sisi tunazaliwa humu tunajua, lakini tangu ameingia miaka mitatu kufanya mambo makubwa kama haya ndani ya miaka mitatu kwetu imekuwa ni jambo kubwa mno. Na tunaomba Mama Samia aendelee tena kuingia kwenye uchaguzi. Tumchague Mama Samia kwa sababu Mama Samia ndio kila kitu. Yani kwetu sisi hapa tunajivunia Mama Samia.
Kwa jina naitwa Ibrahim Hamadi Ramadhan. Napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule iliyoko Misufini Goma Secondary School na kutupunguzia umbali ulioko zaidi na shule jirani. Tunaishukuru serikali pia kwa kutujengea majengo mazuri pamoja na kutuletea walimu wenye weledi. Kwa miaka hii aliyoongoza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, napenda kumpa pongezi kwa kututendea matendo mazuri ambayo wananchi hatutakuja kusahau. Pamoja na sisi watoto tunamwahidi kuwa tutafanya vizuri katika masomo yetu.
Kwa majina naitwa Fundi Krichi Goodluck Mbwambo. Napenda kumshukuru mama yangu Dr. Samia kwa namna alivyotujali sisi mafundi kwa kuleta miradi ya madarasa pamoja na vituo vya afya. Kwa namna hii Mama Samia ameokoa ajira za watu za vijana. Kwanza amepunguza kundi la wazururaji ambao tulikuwa kwenye mradi huu wa SEKA. Tumekuwa na vijana zaidi ya 500 ambao tuko nao hapa, tumefanya nao kazi, vijana kutoka maeneo mbalimbali ya hapa kijijini, wengine kutoka Same, wengine kutoka Ndungu, wengine huko Vudee, Mwembe, kata jirani, ukizingatia Miamamba, Miamba, kote huko vijana wamekuja hapa, wamepata ajira. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunampongeza Mama Samia na kumshukuru kwamba ametujali sisi kitengo cha vikundi vya ufundi, ametusaidia. Mimi binafsi kwa mradi huu umesaidia sana, maana kwanza nimelipa ada za watoto wangu shuleni, pia kwa mradi huu nimeweza hata kununua usafiri. Kwa hiyo kwa njia nyingine ninamshukuru sana, maana isingekuwa hivyo basi nimefaidika kwa namna nyingine kwa kupitia yeye. Mungu ambariki sana.
Naitwa Mwalimu Steven Justin Msuya, mkuu wa shule ya Ndungu Sekondari ambayo ndio shule mama iliyosimamia huu mradi wa ujenzi wa shule ya Misufini Goma. Karibuni shule ya sekondari Misufini Goma iliyoko kata ya Ndungu, wilaya ya Same. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Lakini pili, tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miradi mingi katika kata yetu ya Ndungu. Lakini hasa hasa katika sekta ya elimu tunamshukuru ametuletea mradi mkubwa sana wa shilingi milioni 584,280,000 na shilingi 28, ambao mradi huu ni kwa ajili ya kujenga shule mpya ya sekondari ya kata. Mradi huu ulianza kujengwa tarehe 7 mwezi wa 9 na mpaka sasa hivi mradi huu uko katika hatua ya ukamilishaji. Mradi huu una majengo yafuatayo. Kwanza tuna jengo la utawala, tuna vyumba 8 vya madarasa. Wakati vyumba vya madarasa hivi kuna viwili ambavyo vina ofisi za walimu, lakini vile vile tuna jengo la tehama, tuna jengo la maktaba, tuna maabara 3, tuna vile vile chumba ambacho ni cha maktaba. Kwa hiyo mradi huu ni mkubwa na kwa kweli tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hili. Mradi huu umetupa mafanikio mengi. La kwanza, mradi huu umesaidia sana wanafunzi ambao walikuwa wanatembea umbali mrefu kilomita 5 mpaka 7 Kwenda kufuata shule ya sekondari ambayo ni Ndungu Sekondari. Kwa hiyo umbali huu kwa kweli ulikuwa unasababisha wanafunzi wengine kukata tamaa na kuacha shule au wengine kuwa na utoro wa rejareja. Lakini kwa kuletwa shule hii hapa, kwa kweli utoro umepungua kama sio kuisha kabisa. Tulikuwa tunaenda utoro hadi 7%, lakini sasa hivi utoro umepungua mpaka 0.4%. Kwa hiyo kwa kweli imesaidia sana. Lakini kingine, mradi huu umepunguza mrundikano wa wanafunzi katika shule mama, shule ya sekondari Ndungu. Shule ile ilikuwa tayari imeshaanza kufurika, ilikuwa na wanafunzi zaidi ya 1200 na, lakini kwa kuja shule hii kwa kweli wanafunzi katika shule ile mama idadi imepungua na hata madarasani wanaanza kukaa kwa nafasi. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, mradi huu umeleta ahueni ya maisha ya wanakijiji wa eneo hili, kwa sababu mradi huu umesababisha ajira za muda zisizopungua 500. Kwa utaona umesaidia kuinua kipato cha wananchi wa eneo hili kwa namna moja au nyingine.